Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama, nashukuru kwa ajili ya nafasi hii, lakini pia kwa namna ambavyo umeendelea kuwa kujitolea na kutusaidia katika kumtumikia Mungu. Mungu awabariki kwa namna mnavyotuombea na namna mnavyotujali pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi jioni ya leo tutaenda kujifunza neno la Mungu, na tunamshukuru Mungu kwamba analo neno kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Roho Mtakatifu ambaye ameuandaa moyo wako kwa ajili ya kupokea kile ambacho amekukusudia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika kabisa ya kwamba hautatoka mahali hapa kama ulivyokuja, bali utatoka hapa neno la Bwana likiwa limekuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wengi wetu tumeendelea kuwa tukitizama vyombo vya habari na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hasa katika taifa teule la Mungu, taifa la Israel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho kinatokea katika lile taifa, kwetu sisi Mungu anatusaidia kuendelea kupata ishara za utimilifu wa kila ambacho kilinenwa katika neno la Mungu na manabii ambao walipita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna baadhi ya mambo yakitokea unaona kabisa leo tuko labda katika Ezekiel chapter fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukumbuke kabisa kwamba pia moja ya vitu vya muhimu ambavyo Mungu ametuelekeza kwamba vitakuwa vikitupa ishara ya kwamba kuja kwake Kristo kwa ajili ya kulichukua kanisa kumekaribia ama kuko jirani ni yale ambayo yanatokea katika taifa lake la Israel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu sisi wa Kristo, issue ya Israel is not a political issue, sio swala la kisiasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni utimilifu wa maandiko katika kufikia ule mwisho ambao Mungu aliuamuru kwamba utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni muhimu sisi kama Wakristo kuendelea kufanya maandalizi yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa katika maandiko ya kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema pia kesheni mkiomba. Kwa hiyo dada zangu na kaka zangu katika Kristo, tuendelee kuwa macho katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuombeana, tuendelee kuliombea kanisa, tuendelee kuombea pia kanisa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema katika neno lake ya kwamba itanisaidia nini niupate ulimwengu na vitu vyote, lakini nipate hasara ya nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Katika yote ambayo tunayafanya, katika mambo yote ya msingi ambayo tunayafanya, lakini tusisahau wala tusitoke kwenye focus ya kwamba mwisho wa yote tunatakiwa tuufikie ule mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni muhimu sana, na hata kwa wewe ambaye umekuwa ukiishi labda ni Mkristo lakini haujaokoka, haujawahi kufungua moyo wako kwa ajili ya kumpokea Kristo, na hilo huwa liko dhahiri. Kuna kusali, lakini kuna kumpokea Kristo katika maisha yako as a personal savior, kama mwokozi binafsi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hicho hakina mbadala, ila ni kwa kinywa chako, baada ya kuamini ile kazi ambayo Kristo aliifanya kwa ajili ya maisha yako. Alikuja akafa. Bwana Yesu asifiwe. Hii furaha tulionayo madhabahuni leo, tunaimba, tunafurahi, ni kwa sababu kuna mtu alikuja katika dunia hii akafa ili sisi tupate hii amani ambayo tunaifurahia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kufa na kufufuka kwa Kristo ilikuwa haiwezekaniki mtu Kuokoka. Ndio maana utaona hata ukisoma wakati Kristo tu amefufuka kutoka kuzimu, maandiko yanasema kwamba kuna wale watu ambao walionekana pia duniani ambao walikuwa walishakufa, alafu baada ya hapo ndio wakatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hata kipindi cha mwanzo kile kabla ya Kristo kufa ilikuwa haiwezekani wale watu kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka Kristo alipolipa gharama ya mauti ndio ikawa inawezekana kwa sisi wa Kristo kuokoka na kupata tiketi ya siku moja kwenda kukaa na Baba yetu aliyetuumba mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama pia ni mtu ambaye hujaokoka, katika ibada zetu zote mwisho huwa lazima tunakuwa tuna sala ile inayomuongoza mtu kuokoka. Ukifanya ile sala kwa kumaanisha kabisa kutoka moyoni mwako, unakuwa tayari umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni muhimu kuliko muujiza wowote ambao unaweza ukaupata. Wapo watu walifufuliwa kutoka katika wafu, lakini hawakuishi milele. Ilifika tena muda wakatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Ila maisha ya milele baada ya hapa duniani, hayo ndio ya muhimu na ya msingi kuliko chochote. Ndio maana wokovu ni kitu cha muhimu na uamuzi wa muhimu kuliko uamuzi wowote ambao mwanadamu anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki kwa ajili ya huo utangulizi. Kwa ajili ya huo utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo tutaendelea kujifunza. Then kile ambacho Mungu atakwambia kwamba hii ndio title message, huu ndio ujumbe, basi utaandika vile ambavyo utaona kwamba ujumbe huu unapaswa kuandikwaje. Bwana Yesu asifiwe. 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 Tutakuwa tukisoma katika kitabu cha Kutoka habari za kuzaliwa kwa mtoto Musa na yale ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia kwa ajili ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tutafanya review ya maandiko kutoka katika kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza kidogo, baadhi ya mistari, lakini pia tutasoma pia Kutoka sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itakuwa center ya kujifunza kwetu kile ambacho Roho Mtakatifu anataka tukipate siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wengi wetu tumewahi kufahamu habari za Musa na tunafahamu ya kwamba alikuwa ndio mtu ambaye Mungu amemchagua kwa ajili ya kwenda kufanya jambo kwa ajili ya wana wa Mungu ambao Mungu alikuwa anataka kuwatoa sehemu moja awapeleke sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaoperate katika namna ya tofauti na ambavyo wakati mwingine wanadamu wanafikiri, na ndio maana wakati mwingine wanadamu wanashindwa kupokea kutoka kwa Mungu kwa sababu hawafahamu namna ambavyo Mungu anaoperate. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye maandiko kuna sehemu unakuta kwamba Mungu anasema kwamba nimesikia kilio cha wana wangu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ile namna ambavyo wale wana wa Israeli walipopelekwa kule Misri utumwani, wakawa wanafanyikishwa kazi na utumwa ule wa kila namna. Mungu akasema nimesikia kilio cha wana wangu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cha kushangaza, badala ya kwenda kwa hawa ambao amesikia kilio chao, yeye anaenda kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaenda ndo akamwambia Musa kwamba nimesikia kilio cha wanangu Israeli. Alafu akampa yeye maelekezo ya kwenda kuwatoa. Mungu ndivyo ambavyo huwa anaoperate. Huwa anamtuma mtu kwenye maisha ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wale watu ambao watatambua kwamba mtu huyu ametumwa na Mungu na wakaamua kusikiliza yale ambayo Mungu anayaleta kwao, huwa wanaweza kufikia ile hatima ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ufahamu pia kitu cha msingi sana, mtu yeyote ambaye Mungu amemkusudia kuwa na hatima kubwa katika maisha yake, hicho huwa ni moja ya kitu ambacho kinasababisha vita kubwa sana katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu, Shetani, kwa sababu huwa anaweza kuona katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo huwa anatumia watu waliopo kwa ajili ya kupenyeza mawazo yake maovu ili kulizuia lile kusudi ambalo liko mbele ya yule mtu ambaye Mungu amemkusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akatumia mfalme, anaweza akatumia mzazi, anaweza akatumia kiongozi yoyote, na mara zote huwa wanafanya calculation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wanafanya mahesabu yao. Katika kitabu hiki cha Kutoka kitatupa picha ya hiki ambacho nakisema. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba nitakuwa nasoma, then pale ambapo nitahitaji mtu asome basi nitakuwa namuomba asome ili pia tuokoe muda. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kutoka hii sura ya kwanza mstari wa 7 neno la Mungu linasema hivi, maandiko matakatifu yanasema, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejaa na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mstari wa 7 huo. Mstari wa 8 neno la Mungu linasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka sana, wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, na wakamjengea Farao mji ya kuwekea akiba Pithomu na Ramesesi. Mstari wa 12. Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, na walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona, pamoja na yote ambayo walikuwa wamefanya, pamoja na haya yote ambayo wanawafanyia, neno la Mungu linasema lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Bwana Yesu asifiwe. Maanake mateso na shughuli na shuruba hazikuzuia kile ambacho tayari Mungu alishawahi kukinena kwa Ibrahim kuhusiana na taifa hili, ya kwamba taifa hili litakuwa, they will multiply in the earth. Ukiendelea mbele, kwa hiyo mwanzoni mfalme akatumia njia ya kwanza, labda kwamba hebu watu labda tuwape, tuongeze mateso, tuongeze kazi, labda wana muda mwingi wa kupumzika, ndio maana wanaongezeka. Kwa hiyo ziongezeke kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mfalme alishauriwa, lakini research yake ika prove wrong. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Research yake ika prove kwamba ule hiki alichokuwa hii huu utafiti wake kwamba wakichoka itawafanya kwamba wasiongezeke. It's proved wrong. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Farao akarudi tena akaona kwamba this does not work. Hii haijafanya kazi. Hao jamaa hata wachoke, hata wafanyeje, kuongezeka kuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda katika mstari wa 15, mfalme ikabidi atumie namna nyingine tena, lakini ya siri pia. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha, yani midwives, au wale watu wa Sijui wakunga kule hospitali wa Waebrania. Mmoja wake jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema mfalme huyo, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika hali ya katika kuzaa, ikiwa ni mtoto wa mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Kwa hiyo unamwona Farao kwamba njia ya kwanza ameona kwamba bado haijaleta, haijapunguza ama haijazuia kile ambacho anakiwaza. Akaenda katika njia ya pili ya kwamba akaongea na ukisoma katika maandiko anasema kisha mfalme wa Misri akasema na wazalishaji. Yaani alitoka ikulu akaenda hodi namba 9 pale. Hakumpigia mganga mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi bado ni hodi namba 9 au ibadilishwe? Ni maternity. Okay, maternity ward. Kwa hiyo alitoka ikulu, akumpigia mganga mkuu kwamba aisee, hebu akatoka ikulu akaenda direct kuzungumza na wakunga. Kwa akaenda pale maternity ward akawaambia, bwana, ni siri. Kakitokea ni katoto ka kiume pale, wakati mnakachukua pale kanyonge, ili mama kwa sababu anakuwa bado yupo kwenye ile hali, akija anakuta anajua ni bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba kwa sisi hatukosi kuzijua hila za yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaja na mpango fulani ionekane kama it is just in ordinary cause. Inatokeaga mtu anajifungua mtoto anakufa. Ndio wa kiume tu, ndio wa kwetu tu. Mstari wa 17. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Simpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa Mungu tunayemwabudu, sisi wana wa agano, sisi wana wa hatima. Bwana Yesu asifiwe. Kokote inakotengenezwa hila ya yule mwovu, Bwana huwa ameweka watu wake kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine hao watu wanaonekana kama ni kabila hilo hilo la Farao, kabila hilo hilo la yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kama wewe ni mama, sema ninaye ambao Bwana ameniandalia pale maternity ward. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia akisema kama wewe ni mama. Sema ninao ambao Bwana ameniandalia hata kule maternity ward. Bwana ameandaa usalama kule. Bwana Yesu asifiwe. This is how, hii ndio namna ambavyo Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata katika hizi ward zetu daktari, shetani huwa anapanda maagent. Wao wapo kwa ajili ya kuangalia hatima za wale watoto ambao Mungu amewaleta duniani. Si kila vifo ambavyo vinatokea hata katika maodi yetu na katika mambo mbalimbali kwamba inakuwa ni mapenzi ya Mungu au inakuwa ni lile tu ambalo limekusudiwa litokee. Ni mkono wa yule muovu. Unajua katika Biblia unaposikia neno Farao huwa linawakilisha uovu, wachawi, nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambao wapo katika mamlaka, ambao wanaweza wakatoa mamlaka ambayo ni ya kiovu. Lakini Mungu, our God is a smart God. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika huu mpango mwingine wa pili wa kiovu, Mungu alikuwa amekwisha kuandaa watu ambao neno la Mungu linasema kwamba walikuwa ni manesi sawa, wamevaa zile nguo za kinesi sawa, ila neno la Mungu linasema kwamba walikuwa ni wacha Mungu. They feared God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umeokoka, Na Mungu amekuweka sehemu. Ni kweli uko pale kwa ajili ya ile shughuli, lakini pia kuna kusudi lako ambalo Mungu ameliweka pale kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya mfalme, hasa yanapotokea mambo kama haya, kama ambavyo wako waovu kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya ufalme wao wa giza, pia wewe Mungu amekupanda pale sehemu kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo plani namba 2 ya huyu muovu Farao ikashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Zote hizi zilikuwa ni plani za siri, watendewa hawajui, ila tayari kuna mipango ya siri imefanyika katika giza, wategemee kuona matokeo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda katika mstari wa 18, mfalme akawarudia. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Mstari wa 19, wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao na huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikia. Hii ndio faida ya kutenda na kusimama katika makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mama walisimama katika kusudi la Mungu, lakini hata ilipotokea sasa wanaitwa kwa ajili ya kujieleza kwamba ni kwa nini hawatimizi kusudi la mfalme, Mungu bado aliwapa hekima ya namna ya kumjibu mfalme na wala hakuweza kuwadhuru katika hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii aliwapa tu hekima namna ya kunena, kwa sababu ya kwa nini hawakufanya kile ambacho mfalme aliwaamuru kufanya haikuwa ishu ya uhodari wa mama wa Kiebrania, si ndio? Pale utaona kwamba kilichowasukuma is their fear to God, ni ile hofu yao kwa Mungu. How can we do this evil? Kwani tufanye hiki ambacho sio asili yetu? Manake neno la Mungu linasema kwamba mwivi peke yake ndio huwa kazi yake ni kuiba na kuua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walikuwa ni watu wacha Mungu, wana hofu ya Mungu ndani yao, ya kwamba hatuwezi kutenda dhambi hii mikono yetu ikabaki na hatia, kwa sababu walikuwa wanafahamu pia, Mungu alikuwa anawatumia kufahamu kwamba pamoja na kwamba hiki kinachoendelea, lakini issue sio wote wanaotafutwa, yuko mtu mmoja ambaye anatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kikatokea. Ukienda katika mstari ule wa 20, basi Mungu akawatenda mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Mstari wa 21, ilikuwa ni kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya leo wakajengewa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutumia katika kusudi na ukasimama katika lile kusudi, huwa iko thawabu. Sikuwahi kujua kumbe Mungu anaweza kukujengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamaa wakapigwa nyumba, hawa mama hawa. Unashangaa tu, kwa mishahara hii ya unesi wenzetu wameweza kuwa na mabangalo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mkono wa Bwana umekuwepo katika kile, hata kama ni kidogo ambacho walikuwa wanakipata, lakini Mungu akaachilia neema, hekima ya namna ya kukizalisha hicho hicho kidogo, wakawa na majumba yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu sio dhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Penda na amua siku zote kusimama katika makusudi ya Mungu. Iko thawabu katika kusimama katika makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa wakapata neema ya kuwa wamama wenye nyumba sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakapata neema ya kuwa wamama wenye nyumba kwa sababu tu ya kusimama katika kusudi la Mungu na kuhakikisha kwamba hawamwagi damu isiyo na hatia kwa sababu ya kusudi la muovu. Mstari wa 22. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akasema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa mtoni na kila mtoto mwanamke mtamuhifadhi. Kwa hiyo baada ya kushindwa sirini, huyu Farao mwovu akaweka nia yake ovu waziwazi na kwa amri kali ya kwamba ni sharti kila mtoto wa kiume atakayezaliwa atupwe mtoni. Yaani wamekuacha, umepata ujauzito, umelea ule ujauzito kwa suruba zote zile, alafu mwisho baada ya kupakata mtoto wako, kwamba kwa mikono yako ukamtupe katika moto. Hiyo ndivyo namna ambavyo muovu Shetani Ibilisi alivyo. Yaani ukamtupe mtoto wako kwa mikono yako mtoni with no reason, hakuna sababu yoyote ya msingi, ila ndani yake kuna mtu ambaye anatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja tu anayetafutwa. Ndio maana utaona hata hizi ajali ambazo naziona zinatokea, wanakufa wengi. Sio wote wale ambao wanakufa wanakuwa walikuwa, unakuta kuna mtu alikuwa anatafutwa katika hilo gari. That is how the devil is. Shetani ndio mbaya namna hiyo, ndio mkatili namna hiyo. Ndio maana Bwana Yesu akasema yeye akija kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Ndio maana ukiona watu ambao wanajipendekeza kwa shetani, wanafikiri kwamba yako mafanikio kwa shetani, huwa ni kwa sababu hawafahamu mwisho wa kile ambacho anakuwa amewafumba macho mwanzoni, kuonyesha kwamba ni mafanikio. Mwisho wake ni majuto makubwa. Ndio maana Mungu wetu ni Mungu mzuri, ni Mungu wa kumtumikia. Tuko mahala sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeweza kutusamehe namna hii bila masharti, aliyeweza kutupokea kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu neno la Mungu linasema kwamba si kwamba tulikuwa tumetenda mema, ila pale ambapo tulikuwa tuko katika dhambi ndipo ambapo akaachilia neema yake. Hakusubiri kwamba angalau dunia ipunguze dhambi kidogo ndio aachilie neema, amtoe Kristo kwa ajili yetu. Pale ambapo uovu ulikuwa umezidi katika dunia, ndipo ambapo bado akaachilia neema. Upendo wake ukawa zaidi ya uovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu shetani akiwa ndani ya mfalme, kwa unaona hapa mtu anaweza akawa mfalme, lakini ndani yake yupo ambaye anaoperate ndani yake, anatoa, anafanya maamuzi ambayo ukiona kabisa unaona haya sio maamuzi ya kibinadamu. Iko nguvu ndani yake ya muovu ambayo inatenda kazi kwa ajili ya kuyatimiza makusudi ya muovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni jambo la kumwomba Mungu pia, tukiwa na viongozi ambao pia ndani yao ni wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Roho wa Mungu atakuwa ndani yao kwa ajili ya kuyatimiza yale makusudi ya ufalme wa Mungu katika dunia hii. Utaona kwa mfano hata siku za leo, nilikuwa sijajua, nilikuwa sijafuatilia kipindi cha nyuma, lakini ndio nikaja kugundua kumbe hata ile UN nilikuwa naona tu zile kampeni nchi za wenzetu kule, hasa kaskazini Afrika, ambapo wengi sio Wakristo, kulikuwa kuna kampeni za nguvu sana kuhakikisha kwamba anayekuja kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika asiwe Mkristo. Na kweli ukitizama sasa hivi almost ile rank kuanzia mwenyekiti, wale viongozi wa juu kabisa, they are not Christians. You see? Sasa mwanzoni ilikuwa bado haijaeleweka, ila hapa katikati Tuliposhangaa kwamba wanamwalika rais wa Palestina kuja pale katika Umoja wa Afrika, tukagundua kumbe they were working under a plan. Kulikuwa ni kuna mpango kabisa. Manake unajua kibibilia Mungu alivyoamua amesema kwamba atakayeibariki Israel atabarikiwa, na alivyosema hivyo amemaliza. Ndio maana utaona kwa mfano nchi ya Marekani, pamoja na uovu mkubwa ambao upo katika ile nchi, mambo ya ushoga na vitu gani vichafu ambavyo vipo katika ile nchi, ila kwa sababu tu huwa inaikumbatia Israel namna hii, ndio maana unaiona siku zote bado iko imara. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka imefikia hatua ambayo Mungu amewapa rais ambaye ni mcha Mungu, anakataza matendo maovu ya ajabu ajabu, mambo ya abortion ambayo alikuwa alishapitishwa kama sheria ya kawaida, amekuja ameyabatilisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa kile kitu kina impact mbaya, kwa sababu unajua sisi kama Afrika, taasisi pekee ambayo inatusemea sisi wote, yani ikitoa msimamo ni msimamo wa nchi zote za Kiafrika, ni huo Umoja wa Afrika. That means kwa pale ilichofanya vile, manake ni kwamba ina embrace upande ambao sisi Biblia imetukataza kwamba tunatakiwa sisi tumsupport yule ambaye Mungu amesema kwamba tukimbariki tunabarikiwa na tukimlaani tumelaaniwa. Kwa hiyo wenzetu they were smart, walikuwa wanajua kumbe wana agenda ndani yao, lakini Mungu tunaamini kwamba tunakoenda Mungu anaendelea kufanya mambo makubwa katika taifa hili na katika nchi hii, na hatimaye kuna siku haya mambo yatabadilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana. Ulikuwa unaona hata ushuhuda jana alikuwa anatoa dada Agnes hapa. Imagine unakuwa na kiongozi kama ni manager wa, kama huyu manager hapo ambaye dada alituambia hapo wa TRA, is a born again Christian, ni aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni moja ya walipa kodi pia, kwa sababu nafanya pia biashara. Kwa hiyo nimekuwa nina experience za mameneja mbalimbali ambao wamekuwepo katika huu mkoa wetu. Kuna kipindi ambacho kuna manager alikuwepo, kuna watu wengi sana walifunga biashara katika huu mji. Mojawapo ya mtu ambaye mimi namfahamu alikuwa kwa mwezi alikuwa anaweza akalipa kodi ya milioni 10, akaamua kufunga biashara kutokana na zile embarrassment. Ile alikuwa anatingwa. Lakini mimi sikuwa najua mpaka Dagi aliposema jana, katika hiki kipindi fulani hapa watu wa TRA wamekuwa very friendly. Yaani wamekuwa, mimi nakumbuka una siku nilikuwa nimeshasahau kulipa kodi fulani ambayo ni ndogo sana, ambayo kwa kipindi cha nyuma ukisahau tu ikishapita tarehe hiyo, yani ikaangukia hata kesho yake, wanafurahi kwa sababu unapigwa faini ya sio chini ya shilingi 220,000. Imagine hiyo kodi ambayo nitakuwa nilipe kwa siku hiyo ilikuwa ni shilingi 30,000 tu. Sasa ukijisahau kwa sababu ile mambo yanakuwa ni mengi na nini, kwa unakuta umejisahau ile deadline inaangukia kesho yake, inachukua badala ya 30,000 ulipe 220,000 na kidogo plus hiyo 30,000, you see? Lakini kashangaa sikio mtu amenipigia simu, simfahamu. Baadaye anajitambua, sema ise bwana, mbona hii kodi bwana ndogo kweli, yani tukupige fine kwa sababu ya hiki kiwango. Nikamwomba radhi sana, nikasema ise, nilikuwa nimejisahau kabisa na kweli nisingeweza kukumbuka. Kwa hiyo ninashukuru na ninaishughulikia sasa hivi. You see, ni kwa sababu gani? Yupo pale mtu ambaye ni mwenye haki, ni mcha Mungu. Kwa hiyo kunakuwa kuna mambo yanaenda katika namna ambavyo inatakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakuonyesha kidogo kwamba kuna umuhimu wa kuwa na katika sehemu mbalimbali na kuwepo watu ambao wanamjua Mungu, ni wacha Mungu, wanasimamia makusudi ya Mungu, kwa sababu wakiwepo waovu pia atawatumia yule muovu kwa ajili ya kuyatimiza yale makusudi ya kiovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda ile sura ya pili, Kutoka hiyo hiyo sura ya pili kuanzia mstari wa pili pale. Tumeshakumbuka pale huku nyuma limeshatolewa tangazo na Farao.
Ya kwamba ukijifungua beba mtoto wako kamtupe moto, kamtupe kwenye mto. Mstari wa kwanza neno la Mungu linasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi, hajui yeye. Ni miezi kadhaa huko nyuma kabla. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, unajua ni mtoto huyu, ambao wana watoto wanafahamu kuna tumiezi kidogo, ila kuna miezi ikifika hata kale kulia ile sio tena ile ya ng'aa tena, you see? Mtaa wa pili wanaweza tu kusikia, ushaona? Kwa mama watu moyoni ana sense kwamba kuna kitu katika huyu mtoto, hajafahamu bado, hajajua bado, ila ana sense kwamba nisiwe na vielele vya kutimiza kusudi ili ovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akamficha ficha. It was a risk. Imagine, ili sio tangazo la mkuu wa mkoa. It was a declaration by the president of the country. Kipindi hicho alikuwa ni wanaitwa wafalme. Alikuwa ni mfalme. Unajua afadhali kipindi hiki kuna kanema kidogo kwenye marais. Mfalme ni tofauti na rais. Mfalme anatawala kwa amri, na uhodari wa mfalme ni pale anapoona kwamba anapotamka inakuwa kama vile ambavyo alitamka. Kwa hiyo mstari wa 3, alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Nadhani huyu mama alikaa akatafakari, akasema, sasa ninakoenda huku, kunakoelekea huku, manake itagharimu pia si mtoto tu, hata na mimi pia, kwamba wakija kumchinja mtoto ni lazima watamchinja, lakini na mimi ambaye nimekiuka amri lazima pia nitachukuliwa hatua. Akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando kando ya mto. Hakumtupia katika mto. It is a very difficult thing kwa mama. Kwa hiyo akamweka angalau kando kando pale ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Umbu lake manake dada yake na mamake na Musa, yani mamake mkubwa na Musa. Anasema walipomweka pale akakaa kwa mbali akiwa anaangalia, hatima ya huyu mtoto itakuwa ni nini? Kitu gani ambacho nimejitahidi kwa nguvu zangu angalau kuilinda hii hatima ya Mungu. Lakini imefikia hatua ambayo kwa akili za kibinadamu na nguvu za kibinadamu sina namna tena. Kwa hiyo akamweka pale, lakini yule dada yake akawa amesimama anaendelea kujaribu kuangalia kwamba je, upo msaada ambao Bwana utautokeza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu ambaye alisema anaweza kufanya njia pasipo njia katika mazingira haya ambayo iko amri ya mfalme, je, liko jambo ambalo Bwana anaweza akalifanya hapa? Akiwa amekaa pale, mstari wa 5, basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamtumikia. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamtumikia, ambaye yuko kwa gharama zozote na kwa namna yote ile alinde ile hatima ambayo anakuwa ameiweka ndani ya mtu, hata kama mikono miovu imenyoshwa kwa namna gani, hata kama zimetolewa amri ambazo ziko kinyume na hatima kwa ajili ya kuharibu hiyo hatima kwa namna gani. Binti Farao from nowhere sikio akasema, mi bomba za mvua leo hapana, naenda tu nikaoge mtoni. You see? Lakini yeye anafikiri kwamba ni wazo, ila kumbe Mungu hata katika nyumba hiyo hiyo ya mfalme Ameweka pia mtu kwa ajili ya kusaidia hatima ya mtu aliyemkusudia iwe kama ambavyo alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na cha kushangaza zaidi, hawakwenda upande mwingine wote. God located them. Mungu akawasukuma tu kwamba hatua zao siku hiyo, njia ambayo wanapita iwe ambao unatokea pale ambako yule mwana wa hatima alikuwa amewekwa ili afe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God can locate. Mungu huwa anaweza kulocate. Anaweza akakulocate katika ile kazi ambayo anajua katika hii itakukutanisha na mtu ambaye kuna jambo atalifanya katika maisha yako, utaifikia ile hatima ambayo alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. He can locate you. Ana namna zake. He can cause you. He can locate you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. He can locate you. He can locate you. Anaweza kuziongoza hatua zako mpaka pale mahala ambapo ni sahihi kwa ajili ya jambo fulani la ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Akafungua, akamwona mtoto, na tazama yule mtoto analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmoja wa watoto wa Ibrania. Ungetegemea katika nyumba hiyo ya mfalme katili ambaye ametoa amri ya kwamba watoto wakatupwe katika mto, awepo katika nyumba hiyo hiyo ambaye yeye yuko tofauti na huu moyo wa mfalme. Yeye hajajawa huo ukatili, yeye amejawa moyo wa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatuwekee watu katika majumba ya kifalme na wakuu ambao hata kama kuna maamuzi ambayo yako kinyume kabisa, wakawepo ambao wataonyesha huruma kwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunayemtumikia ana uwezo wa kulifanya hivyo. Aliweza akalifanya katika nyumba hii ya Farao, pamoja na moyo wa Farao uliojaa uovu, akawepo binti ambaye ametokana na huyo muovu, lakini yeye ana roho ya huruma kwa ajili ya kusaidia kusudi la Mungu litimie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7, basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto? Umelisikia swali ambalo amemuuliza huyu, yaani dada yake na huyu binti wa mfalme. Akatoa wazo. Yeye kichwani anafikiri ni wazo, lakini kumbe yuko Mungu ambaye anazungumza ndani yake. Akasema, sasa we bado ni binti, si ndio? We bado ni binti, huwezi kunyonyesha. Nikakuitie mwanamke katika nyumba, nikakuitie mwanamke katika wanawake wa Kiebrania. Hakusema kwamba nikakuitie fulani. It was randomly, si ndio? Nikakuitie mwanamke wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu. Mstari wa 8. Binti Farao akamwambia, haya nenda. Enenda. Yule kijana ni binti actually, imesema kwamba and the maid went. Yule kijana akaenda akamwita mama yake, akaenda akamwita mama yake yule mtoto. You see how God connects. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaenda, lakini namna ambavyo nilikwambia kwamba God can locate. Mungu huwa anaweza kufanya hiki ambacho alikifanya kwa kupenda ama kwa kutopenda, kwa kujua ama kwa kutokujua, akasababisha kwamba alilolikusudia litimie katika namna ambayo linatakiwa litimie. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho Mungu akakifanya, muujiza mkubwa sana. Mama ambaye alienda kuitwa, Roho Mtakatifu akaongoza hatua za haka kadada, kakajikuta ambaye kanaenda kumwita ni mama yake na Musa huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Mama yake na haka katoto huyo huyo ndio akaja. Mstari wa 10, mstari wa 9, binti Farao akamwambia huyu mama, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ukisoma mstari wa 7 kuna kitu hapo ukisoma haraka unaweza usikipate. Mstari wa 7 anasema hivi, basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe? Aje kwako, aje wapi? Aje wapi? Kwa nani? Kwa binti mfalme, si ndio? Binti mfalme alikuwa anakaa wapi huyo? Alikuwa anakaa ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ishu nyingine tena hapa inazaliwa hapa kwamba si tu kunyonyesha, lakini Mama Musa maisha saizi sio uswahilini tena. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya uswahilini yameisha. Katoto kana hatima ndani, na bado katoto kanasababisha na hatima za wengine na maisha wengine kubadilika kabla ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ukisoma kule nyuma unaambiwa kwamba walikuwa ni watumwa wa kufanyishwa kazi. Kuna muda unaweza ukadhani maisha yako yapo tu, ila Mungu akakupa mtoto tu ambaye ndani yake ameweka hatima. Kupitia mtoto huyu na katika wewe kulinda ile hatima ya mtoto, hatima yako pia ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika huo mstari wa 10 ndio tunaokuja hapo. Mstari wa 9 ule. Binti Farao pamoja na kwamba akamwambia aje kwako, kwa maana yake issue ni kwamba pamoja na kwenda kukaa ikulu, mama akaanza kulipwa mshahara kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto wake ambaye kimsingi miezi 3 nyuma alikuwa akimnyonyesha bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika wamama ambao mpo hapa, wangapi ambao mmewahi kuwa mkilipwa mshahara kwa ajili ya kunyonyesha watoto wenu? Tupo na mwana wa Mungu ambaye Mungu tunayemtumikia akasababisha kwamba kuwe kuna mshahara wa kila mwezi kulipwa kwa ajili ya kazi ambayo kimsingi haitakuwa na anatakiwa alipwe afanye bure kabisa na kwa upendo na bila kulalamika. Sijawahi kuona mama ambaye ananyonyesha mtoto huko analalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akiacha naye katoto kakisema tunako akanyonyi naye anaipata. Bwana Yesu asifiwe. Kakisema hakanyonyi, utaona mama naye anavyoanza kupata shida. Kwa hiyo kunyonya pia kanamsaidia kimsingi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa mama watu akawa analipwa mshahara kwa ajili ya kunyonyesha mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado hujaamini kwamba Mungu wetu ni mzuri namna gani? Bado hujaona kwamba tunapaswa kumwabudu huyu Mungu wa namna hii? Bado hujaona kwamba tunapaswa kumletea watu wengi ambao hawajaokoka wakayaone na kuyajua haya ambayo wewe Mungu anakufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu, hii inaonyesha kabisa kwamba ulimwengu wa roho huwa una sense kwamba kuna jambo linakuja na tunahitaji tufanye uharibifu. Tangu huyu mama anatafuta mtoto akapata mtoto, wao wanafanya calculation kote huko walikuwa wako kimya, lakini kuna calculation katika ulimwengu wa roho zimefanyika kwamba ikifika miezi fulani itamkwe amri fulani ovu, lakini lengo anatafutwa huyu mtu ambaye ni Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Musa alikuwa anatafutwa namna hii? Kwa nini iligharimu maisha ya watoto wengine wengi kuondoka kwa sababu ya Musa huyu mtoto? Ni kwa sababu gani? Ndani yake lilikuwepo kusudi. Alikuwa anatakiwa aje awatoe watu wa Mungu kutoka katika hii nchi ya Misri na awapeleke katika ile nchi ambayo Mungu alikuwa ameahidi, nchi yao ya ahadi, maanake ile hatima yao, kile ambacho Mungu alikuwa amewakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Shetani ana ugomvi mkubwa sana na watoto ambao wamebeba hatima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa ana ugomvi mkubwa sana na watu ambao wamebeba, watoto ambao wamebeba hatima ya Mungu. Ndio maana jioni ya leo natamani pia tuombe kwa ajili ya uzao wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto huwa wanakuja na kitu. Hapa wapo madaktari, naamini wako manesi pia. Mtoto hata anapozaliwa, anapokuwa anazaliwa hivi, huwezi kukuta mtoto anazaliwa yuko hivi, si ndio? Wale ambao huwa mpo kule mtatusaidia. Huwa tunakuja tumefanya hivi, si ndio? Huwa tunakuja tumekunja hivi, sio? Huwa hatuji tumefanya hivi au tumefanya hivi, tunakujaga tumefanya hivi. Au kaja kamefanya hivi kwamba katoto kwamba wakati wenzake huko anasema amejazwa uwezo wa Roho Mtakatifu toka tumboni, eti kenyewe kwamba kanakuja kalikuwa kana chama kaiki chama toka tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Tutoto huwa tunakuja tumefanya hivi. Huwa tunakuja tumefanya hivi. What does this signify? Hiki kinaashiria nini? That I have carried something. Nimebeba kitu, nimeshika kitu huku nilikotoka. Nakuja katika hii dunia, I've got something, na kitu nimeshika. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kuna vitu huwa vinaweza kuzuilika. Ndio maana kuna sehemu neno la Mungu, Bwana Yesu akawa anawaambia wanafunzi wake, anasema ombeni ili msiingie majaribuni. There are things will not happen if you pray ahead. Watoto tunaowazaa, ulimwengu wa roho wakati mwingine unafahamu kwamba huyu amebeba hiki, huyu amebeba hiki. They need to be prayed. Wanahitaji kuombewa. Zile karama ambazo Mungu anakuwa ameziweka, ulimwengu wa giza unazitafuta nazo. Unakuta katoto Mungu amekapa jicho, nikaonaji. Ili jicho pia ulimwengu wa giza unataka, kwa sababu zile rada ambazo wao wanazitumia kuzimu kwa ajili ya kuview, labda wanataka wa view ibada za watu, wa view maisha ya watu wakiwa kuzimu, huwa wanatumia macho ya watoto wachanga. You see? Kwa hiyo Mungu anakuwa amekapa katoto jicho ili kakija hapa kanisani, akiwepo agent wa shetani humu, kanamuona tu, kasema tu fyekwe, kusudi lako lisitimie. Bwana Yesu asifiwe. Akiingia tu kameshamuona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile pia ulimwengu wa giza unakihitaji pia, unakitaka. Unakitaka kwa sababu ni adimu kwao. Hivi tunapewa sisi watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo if you don't pray, usipoomba kwa ajili ya kulinda ile karama ambayo mtoto wako Mungu amempa, kwa ajili ya kulinda ile gift, ile zawadi, ile nyota yake, kile kibali chake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najifunza siku moja, na mimi nilikuwa naamini tu kwamba hivi vidole vitano Mungu tu aliamua kwamba viwe vitano visiwe sita. Lakini kumbe there was signal, kila kimoja kina signal yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It's not a subject today, lakini unakiona hiki hapa. It signifies favor. Kwamba hizi ndio vitu ambavyo pia Mungu ametupa. There are five important things that God has given us. This is favor. Na this favor, kibali, kinaambatana na vingine pia vyote. Ulishaona mtu ni profesa au ana masters, lakini anaenda anaomba kazi, wanaambia hivi ulisoma wapi? Ila kuna kamtu standard 4 tu kakifika pale very humble, akaja ulizwa akashangaa kamekula kazi pale. Au unakuta mtu ana masters analipwa 500,000, kuna kamtu huko na cheti chake tu cha form 6 lakini kana pigwa milioni 3 huko. You see what is that? Favor. Bwana Yesu asifiwe. Kibali. Kibali kilimfanya mtu mmoja ambaye hana CV katoka kwenye uchunga ng'ombe kaja kwenye utumwa, CV ya pili kawa mfalme. You see, anaitwa Yusufu. Nini? Kibali. Bwana Yesu asifiwe. So this is favor. Hiki ni ndoa. Hiki ni ndoa na uzao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wachache sana, mimi sijawahi kuona, ila labda wapo wachache ambao unakuta pete ya ndoa wanavishwa labda hiki hapa cha katikati. Wako, nadhani wako wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni hiki. Huwa unaona hata hapa mapepo watu wakiwa wanaombewa, hata wao, hata ulimwengu wa giza haukoseaji ukamvisha lile jini mahaba likamvisha mtu kidole hiki hapa. Huwa unaona kabisa hapa wanaombewa, akishikwa kidole hiki moto unalipuka. Kwa nini? Ndio kidole cha agano, ndoa. Kwa ndio baraka ya ndoa. Hiki ni utawala. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kuna roho ya utawala ambao umepewa. Hata nyumbani tu ukiona nyumbani umetoa maagizo hapo, katoto umekaambia hebu fanya hivi, kana kuangalia tu afu kanaondoka zake. Usipambane sana kukapiga, utaua. Pambana wewe kurudisha kwamba kile ambacho Mungu alikupa utawala wako urudi. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa ukizungumza watu wafahamu pia kwamba umezungumza, kama ni familia, kama ni watoto, whatever, kama ni kiongozi katika taasisi, inatakiwa ukizungumza wafahamu kwamba kiongozi wetu amezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wanataka kuchallenge, lakini wakuchallenge kwa hekima, si ndio? Isiwe tu kwamba ukiona tu hivyo ujue hapa na hawa jamaa, kwa hawa pia ulimwengu wa giza pia wao unafanya hivyo. Na wakikuibia wewe hiyo, wakikuibia hiyo nyota yako ya utawala, wanaenda kuitumia. Kwa ndio unakakuta kama mtu huko hakakuwa na sifa, ila unashangaa kanavuma tu katika mambo ya kiutawala. Ni kwa nini? Wakienda kwa waganga, kinachofanywa, kwa sababu waganga wanachokifanya usiku ile wakitoka, si unajua nyota huwa inaonekana ya mtu usiku, eh? Si ndio? Si unaona hata wale mamajusi ilikuwa ni usiku, akaona na tunaona pale kama mfalme kazaliwa kule Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu waliona hiyo nyota ya utawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwa wakiona hivyo ulimwengu wao wa giza usiku wanavyorukaga na ungo vile bize, baadhi ya vitu ambavyo wanavitafuta ni hivyo. Kwa hiyo akiiba ile, akiwa nayo mganga, anapokuja mtu anasema bwana, mimi nataka utawala bwana. Anachofanya manake anampatia nyota ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wewe mtu unajikuta kwamba kuna muda ukiota unajiota kama kiongozi ongozi fulani hivi, lakini hata serikali ya mtaa unakuta wanakuangusha, upate kura zinakuwa hazitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiki hapa ni authority, mamlaka. Ndio maana nilikuwa nataka nimpokee hapa dada yake, siwezi kumwambia I say. Nikamwambia you see, hata katoto ukikafanyia hata hujaongea wakati mwingine kanaelewa. Why? It's authority. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And this one, the last one. This is about possession. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hebu jaribu ukiwa na mwenzako hapo hivi. Hebu mshike hivi mkono. Mshike hivi mkono. Hapana. Mshike kama anavyomshika dada Agi hapa hivi. Ha? So nimemshika hapa hivi. Hebu dada Agi toa hapo mkono. Angalia sasa usiniangushe. Mkubwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. It's not possible, si ndio? Lakini nikimshika hivi, simple. You see, this is about possession. Milki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hajatupa tu by design. Everything signifies something in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu ulimwengu wa giza wanafahamu and they're working on them. You see? Kwa pia inatakiwa uwe unajicheck, unafanya personal check. Hivi kwenye favor vipi? Hivi Bwana kakibali kibali kweli au ni rejection tu? Ni rejection tu, hata nipatie nikosee, rejection tu. Kwenye ishu ya ndoa, kwenye ishu ya ndoa pakoje? Hapajachezewa hapa? Kwenye ishu ya utawala vipi? Niko sawa? Kwenye ishu ya mamlaka, nina tu mamlaka kweli? You must be cross checking by yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ishu ya possession, vikija vinakaa kweli? Nilivyo navyo vinafanana na jitihada na bidii ambayo ninaifanya katika shughuli zangu. Sijachezewa hapa kwenye possession, nafanya tu kazi kwa bidii, lakini kuna mtu alishaiba nyota yangu ya umiliki. Kwa wanamiliki wengine, lakini nafanya kazi mimi, kama ambavyo ilikuwa wana wa Israeli. Wao ni kupeleke walikuwa wanafanyishwa kazi sana, lakini wanaijenga nchi ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata watoto wetu viko vitu Mungu ameviweka ndani yao. We need to be praying for them. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha tunaomba, tuwe tunaomba kwa ajili ya watoto wetu, vile vitu na hatima ambazo Mungu amezikusudia. Yako mengi ambayo Mungu anaweza akayaondoa yasiwepo hata hayo maamri kama ambayo yalitolewa katika kipindi hiki cha kina Musa, kwa sababu kuna vitu Bwana Yesu amesema kwamba ombeni ili msiingie majaribuni. Kuna vingine vinaepukika. If you pray ahead, unamwekea mtoto usalama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi, sio leo tu, most of the time pray for them. Funika zile karama ambazo Mungu ameweka ndani yao kwa damu ya Yesu. Funika akili zao zisichezewe. Tuko kwenye mashule ya ajabu siku hizi. Mtoto anaweza akaandika tu akachukua tule mwandiko wake, wakaenda wakafanya vitu vya ajabu huko. Hakikisha unafunika kwa damu ya Yesu kila kinachowahusu watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.